Hii ni match preview ya Bayern Munich dhidi ya Arsenal, mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya. Kwa hiyo tunafanya preview moja kwa moja. Tuanze na vikosi vya timu mbili hivyo, timu zote mbili. Kwa upande wa Bayern Munich wana majeruhi wawili, Kingsley Coman pamoja na Serge Gnabry. Kwa hiyo wachezaji wawili hao hawatarajiwi kushiriki katika mechi ya leo, lakini pia mlinzi wa kulia, beki wa kulia Alphonso Davies hatashiriki baada ya kupata kadi ya manjano ya tatu katika pambano la mwanzo la robo fainali dhidi ya Arsenal lililofanyika uwanja wa Emirates katika jiji la London. Kwa hiyo wachezaji watatu hao watakosekana kwa upande wa Bayern Munich. Na pia katika mechi ya mwisho goalkeeper Neuer pamoja na winga wa kulia ambaye ni mchezaji wa zamani wa Manchester City Leroy Sane hawakushiriki katika mchezo huo, lakini kocha wa timu hiyo ameeleza kwamba walipumzishwa kwa ajili ya mechi hii na hawana matatizo yoyote, lakini tunajua kuna mind games hapa na pale katika masuala ya majeruhi. Kwa upande wa Arsenal kama kawaida, Jurrien Timber hataweza kushiriki katika mechi hii. Kocha Arteta ameeleza wazi kwamba Jurrien Timber bado hana match fitness. Anatarajiwa wiki hii au wiki ijayo kushiriki katika mchezo wa kwanza wa timu ya Arsenal ya watoto wa chini ya miaka 21, ikiwa ni kama majaribio ya fitness yake kabla ya kuingizwa katika kikosi cha Arsenal katika mechi zijazo. Kwa hiyo hatutarajii kumuona Jurrien Timber katika mechi hii au hata mechi ijayo. Ukiondoa Jurrien Timber, wachezaji wawili ambao walipata majeraha madogo katika mechi dhidi ya Aston Villa, mechi ambayo Arsenal ilipoteza kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Emirates na kuwa ni kikwazo kikubwa katika kampeni yao ya kutoa ubingwa wa Premier League, kwani imewatoa kutoka kileleni na kushika nafasi ya pili na City kukaa kileleni. Wachezaji hao ni Captain Martin Odegaard ambaye alitolewa baada ya kusikia maumivu fulani kwenye mguu. Arsenal haija disclose ni maumivu ya aina gani, pamoja na Saka pia ambaye kwa muda mrefu amekuwa na struggle na injury ambayo Arsenal wanaificha, lakini alitolewa katika mchezo ule. Kwa hiyo alipoulizwa Mikel Arteta amesema wote wanatarajiwa kuangaliwa mpaka dakika mwisho kabla ya kufanya uamuzi wa kuwashirikisha wachezaji hao ambao ni wachezaji nyota katika timu ya Arsenal. Lakini kinachotia moyo kwa washabiki wa Arsenal ni kwamba Martin Odegaard pamoja na Bukayo Saka walishiriki katika mazoezi ya mwisho yaliyofanyika juzi jijini London na yale yaliyofanyika jana katika uwanja wa Allianz Arena. Walionekana wakiwa na timu na wameweza kufanya mazoezi na timu hiyo. Kwa hiyo ni matumaini kwamba wachezaji hao wawili wako fit kushiriki katika mchezo huo. Ukiondoa wachezaji hao wawili pamoja na watatu ambaye ni Timber, kikosi kizima cha Arsenal kiko fit kabisa. Sasa tuingie kwenye projection ya lineup. Tunatarajia Arsenal itapanga vipi kikosi chake? Tunatarajia kama kawaida goalkeeper atakuwa David Raya, ambaye ule mjadala wa yeye na Ramsdale sasa hivi nadhani umekwisha kabisa kutokana na umahiri alioonyesha katika mechi kadhaa. Beki wa kulia ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao wako kwenye fomu nzuri kabisa, Benjamin White. Kama kawaida tunatarajia atasimama kulia. Nambari 3 au beki wa kushoto, right back, ni namba ambayo kidogo ina utata kwa upande wa Arsenal. Kuna wachezaji watatu wanaweza wakacheza pale katika kikosi cha sasa hivi, ambapo Tomiyasu, Oleg Zinchenko pamoja na Jakub Kiwior wote wanaweza wakacheza namba 3, lakini tunatarajia kwamba Tomiyasu bado tangu amerejea baada ya kupata jeraha, tangu amerejea hakucheza mechi yoyote kwa dakika 90. Kwa hiyo hatutarajii kwamba ataanza mechi hii, ingawa hatuwezi kuingia kwenye ubongo wa Arteta na kuweza kujua anafikiria nini kuhusu hilo. Kwa hiyo tumebakiwa na Kiwior pamoja na Oleg Zinchenko. Sidhani kama safari hii Arteta atampanga Kiwior, Jakub Kiwior, kwa sababu kwenye mechi iliyopita kwenye suala la defense from the front line, Bayern Munich walipanga mpango wao kuzunguka uwepo wa Kiwior kwenye lineup. Kwa nini?
Kwa sababu Arsenal kama tunavyojua ni club, ni timu nzuri ya kufanya progression kutoka nyuma. Kwa hiyo Bayern Munich walichofanya ili kuzuia hilo, walikuwa wanaziba zile passing lane, michirizi ya pasi ya Arsenal pamoja na kwa wachezaji watatu tu ambaye ni Benjamin White, Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba, lakini walikuwa wakimpa nafasi kiasi fulani Jakub Kiwior. Kwa hiyo waliweza kubalance vizuri kuwazuia watatu hao, kwa sababu kuwazuia wanne kwa kutumia wachezaji watatu inakuwa ni ngumu wa mbele, lakini kuwazuia watatu kwa watatu inakuwa rahisi. Kwa hiyo walikuwa wanadiriki kumwacha na kumpa nafasi Jakub Kiwior, kwa sababu walifahamu pamoja na uhodari na umahiri wake mkubwa katika defense Jakub Kiwior kwenye suala la kwenye mpira, yani on the ball, si hodari sana. Kwa hiyo na ndio maana Mikel Arteta alifanya substitution half time dakika ya 45. Si kawaida ya Mikel Arteta kumtoa mchezaji ambaye hakuumia katika muda ule, lakini siku ile ilibidi atolewe kwa sababu ya kubadilisha game plan. Kwa hiyo tunatarajia sana ataanza Oleg Zinchenko, CDM, Central Defensive Midfielder, na ni namba nyingine ambayo Arsenal wana options kadhaa. Kama tunavyoelewa Partey sasa hivi ana match fitness. Vile vile Jorginho amekuwa akicheza na nafasi ile mechi nyingi za karibuni za mwaka 2024, pamoja na Rice tunavyofahamu kwamba ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi ile ya midfield mlinzi. Sasa ni matumaini yetu na pendeleo letu kwamba angeanza Jorginho siku ya leo ili kumruhusu Rice kucheza nambari 8 inside left, nambari 8, nambari 10, inside left in short. Na inside right kama kawaida Captain Martin Odegaard. Kwa upande wa flanks, wingi ya kulia Bukayo Ayoyinka Saka kama kawaida, wingi ya kushoto nayo ni nambari ambayo ina utata. Kuna Leo Trossard pamoja na Gabriel Martinelli. Naamini kwa Gunners wengi na Gooners wengi choice ya kwanza ni Gabi Martinelli, lakini Martinelli amekuwa ana struggle na fitness as of lately. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akaanza Leo Trossard na Martinelli akawa ni super sub atakapohitajika kipindi cha pili, na center forward ni Kai Havertz. Kama tunavyoelewa, Kai Havertz analeta mambo mawili makubwa: movement nzuri katika front line na pia ni mzuri sana katika aerial duel. Kwa hiyo ile mipira mirefu mara nyingi ana win yeye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatarajia kwamba Arsenal wata line up. Tukutane jioni ya leo ambapo itakapotoka lineup halisi tutakuleteni lineup hiyo moja kwa moja kutoka Ganaz Media. Mimi ni Mani Mohamed.